Iko mtu sijui nasikia anajiita sijui ati wakili. Sijui anaitwa nani? Ati oh, ndugu Willy. Sasa mimi nataka nikuambie wewe, wewe ndumui wewe. Wewe wacha nikuambie wewe. Wewe unajiita wakili lakini tunajua wewe ni conman. Wewe ni conman. We know wewe ni conman. Na wacha nikuambie hapa Nakuru East mjumbe wetu 2027 atakuwa wa UDA. Na tunataka kuambia heshimu Gikaria. Gikaria amekuwa baba yetu hii town na ametuongoza miaka 15 vizuri, na amekuwa councilor, amekuwa kila kitu. Wewe wachana na baba yetu, tutadili na wewe. Wewe usijaribu kuongea kuhusu Susan Kihika. You cannot even match Susan Kihika. Wewe tutakukimbiza hii town wewe. Ni vile tu vile sisi tumenyamaza, otherwise tutakukimbiza. Tuko na rais wetu anaitwa William Ruto, si ndio? Wapi tu term ya rais yetu? Wapi tu term ya rais yetu? Sasa mimi nataka niwaambie viongozi, akiongozwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, sisi tunakuheshimu sana. Wewe uliserve 10 I mean 2 term yako, na wewe ukasema 10 yangu 10 ya Ru. Sasa wewe tuheshimu bwana. Wacha nikuambie the things that William Ruto have done for the last 4 years, wewe hata hukufanya na miaka 10. Saa hii tuko na Rironi, tuko na Talanta Stadium, tuko na airport, tuko na barabara Nakuru, tuko na Afra. Wakati ulikuwa president Nakuru hakuna kitu ulitupea. Heshimu William Ruto, wachana na sisi. Wewe enda pumzika, heshimu William Ruto. Sisi tutaunga mkono William Ruto. Wewe fanya kazi yako. Kuambia baba yetu sisi tutakuunga mkono, si ndio? Sisi tutaunga baba yetu mkono kuwa senator, alafu governor tutaunga governor wetu Susan Kihika kuwa governor, alafu governor wetu akimaliza, governor wetu next 2032 ni David Gikaria. Alafu sasa siku hiyo si hata siku hiyo Duale anatosha kuwa senator. Alafu asanti baba yetu Mheshimiwa David Gikaria, watu wetu wa Nakuru Town East, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sasa, mnajua mimi ni mtu ya chama. Nataka sasa ikukua hapa na psych. Lazima watu wasikie kuna mkutano ya U Na sisi UDA, sisi ni serikali.
DA. Serikali.
Haya, sasa nikisema U Harambee tunasema UDA. UDA kazi ni kazi. Kazi ni kazi, two terms, si ndio? Haya, Harambee!
UDA.
Harambee!
UDA.
UDA!
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Two term.
Asanteni sana, wamesikia. Mimi kwanza siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu tuko hapa na viongozi wa chama yetu ya UDA, the most respectful people. Unajua pale kwa chama tuko na chairperson, sijui secretary, sijui nani, sijui Duale, sijui nani. Lakini pale kwa grassroots tuko na watu ambayo tunawaheshimu sana. Na mimi nataka niwavulie kofia kwanza. Nyinyi ni viongozi. Kama sio nyinyi, chama yetu haingekuwa na sauti. Nyinyi ndio mmefanya William Ruto aheshimike. Nyinyi ndio mmefanya gavana wetu Susan Kihika aheshimike. Nyinyi ndio mmefanya huyu ndugu yetu baba yetu Gikaria aheshimike. So mimi nataka niwavulie kofia, niwaambie kwamba tutaendelea kutembea pamoja, tutaendelea kukaa pamoja. Na leo hii, kwa sababu jana baba yetu wakati alinipigia simu akaniambia, Duale, tunataka tufanye mkutano na watu wetu wa chama. I didn't hesitate. Hata leo pale kwa bunge huyu Geru mnaona amechelewa, kulikuwa na shughuli ya budget. Lakini nilisema budget ikwende, chama yetu number 1. Si ndio? That is why I'm here today. Na mimi nataka niwaambie, mimi Duale, wacha niwapatie story. Mimi nilichaguliwa na chama in 2013. Wacha niwaoneshe ya kwamba umuhimu ya chama ni nini leo. Na nataka mnisikize vizuri sana. Mimi 2013 when I was 23 years old nilichaguliwa na chama yetu ya URP. Kama mnakumbuka chama ya rais wetu ya URP. I was the most youngest a young man nilichaguliwa hapa at 23 years old, nilichaguliwa kama treasurer wa URP Nakuru County.
Mungu akanisaidia, nikapanda hivyo, nikaenda hivyo, nikaenda mpaka wakati ya Jubilee, nikachaguliwa organizing secretary. Leo hii kwa sababu ya hawa viongozi, na mimi nataka nishukuru huyu ndugu yangu, baba yetu David Gikaria na gavana wetu Gavana Susan Kihika na kiongozi Samuel Mburu nikiwa hapa nyumbani. Kwa sababu kama si hawa mimi singepata nafasi ya kukaa kwa NEC. Simuwapigie makofi. Unajua pale kwa chama kuna siasa mingi sana, wacha niwaambie. Na wakati nilikuwa najisukuma pale kwa chama pale pale, si unajua mimi ni mkarabati, hata mimi pia najitumanga. Wakati nilikuwa najisukuma pale kidogo, sasa nikaambiwa kwamba wacha tuone kama uko na watu. Na nikawaambia watu, mimi niko na watu. Walipigia huyu simu baba yetu David Gikaria. Na akasema kama ni kijana wetu Duale, mimi namuunga mkono akae kwa chama. Pigieni ya makofi. Wakapigia simu gavana wetu Gavana Susan Kihika. Siwezi waambia nani alipiga simu, lakini simu ilipigwa. Unajua lazima ujulikane kama uko na watu. Wakapigia bosi yangu kiongozi Samuel Mburu, na akasema ya kwamba huyo kijana wetu sisi tumbariki, wacha akae huko. Simumpigie hata makofi. Na wakapigia wa mwisho. Sasa ule mtu aliweka msumari ni gavana wetu Gavana Susan Kihika. Alipigiwa simu akaambiwa yuko kijana hapa anajipanga panga, kuna kitu anataka hapa kwa chama, tumpatie. Ako na watu kweli? Akasema kama ni huyo kijana yetu Duale, patieni yeye nafasi. Sasa leo mimi nataka niwaulize, mimi nakaa huko kwa sababu ya nani? Sinakaa kwa sababu ya watu ya Nakuru. Hata nyinyi mjipigie makofi. Ile elections ambayo tulifanya, unajua siasa ni numbers, vile huyu baba yetu amesema, huyu Gikaria, na lazima uonekane uko na watu, si ndio? Ile elections tulifanya, tulikuwa natakana tuonekane kama tuko na watu, lakini nyinyi mlijitokeza na tukaonekana tuko na watu. Na nyinyi, the reason why I said mara ya kwanza, you are the most important people in our party. Mtu asiwadanganye. Na hata nafasi zikitoka kesho, Mungu akitusaidia 2027 huyu baba yetu achaguliwe senator, gavana wetu arudi, nyinyi ndio watu ambaye tunafaa kurudi kwa polling station na tuseme ya kwamba nyinyi mpatiwe nafasi. Kabla ati sijui tuseme, kwani mimi nataka kuwauliza hapa grassroots, governor akitaka kuchagua CEC na ma CEO, kwani hakuna watu wako na degree hapa? Si kuna watu wako na degree? Mimi baba yetu nataka kusema ya kwamba tukisema 2027 tunatafuta CECs na CEOs, wacha tuende kwa polling station tuchukue CEC na tuchukue CEO na hata hao ma MCA nominated watoke huko, si ndio? Kwa sababu hao ndio watu ambaye wanajua uchungu ya chama ni nini. Juzi baba yetu amesema ya kwamba kuna vijana walikuwa hapa Tao wanauza chama yetu, wanavaa t-shirt ya chama. They are very proud of our party. Walikuwa wanazunguka Tao na wakapigwa na mawe. Wewe wakati una 2027 unakuja unataka kuwa CEC, wewe ulikuwa wapi? Wewe ulipigwa na mawe na nani? Wewe ulikuwa wapi? So lazima watu wetu waheshimiwe. That is why mimi niko hapa na tunawaunga mkono na tutasema ya kwamba tutaendelea kukaa na nyinyi. Sisi tumeunda chama, ofisi yetu ya chama hapa mzuri, na hiyo ofisi yetu hiyo ni kwetu. You guys should know that right now tuko na nyumba. Next time sasa Gikaria tukitaka kufanya mkutano, twende tufanye kwa ofisi yetu, kwa sababu huko ndo kwetu, si ndio? Ofisi iko imetengenezwa vizuri na baba yetu Samuel Mburu ametengeneza, na kijana wetu, pigieni kijana wetu Mau, si ndio? Mau anajituma sana, kazi yote ya chama anatusaidia. Na mahali Mau wako, mimi nataka kumwambia asante. Mau si ni mtoto wetu? Si ametoka hapa? Mambo yote ya chama anatushikilia. So ofisi tuko nayo, tuendelee kujishikilia, tukae pamoja. Na mimi nataka kuambia next month, Mheshimiwa David Gikaria, nikiwa saizi nakaa hapa nimepiga piga masimu, si nimemwambia mimi ni mkarabati. Next month ama hii mwezi mwisho mwisho, nimesikia rais anakuja Nakuru. Na sisi tunataka kusema ya kwamba baba yetu, wewe ukishikana na gavana wetu, president akiland tu Nakuru hivi, akutane na hao watu. Hawa mawaziri, sijui ati sijui mawaziri, sijui nani, mapasta waongoje. Hawa wakutane na mapasta ya chama yetu kwanza. President akutane na bishop ya chama yetu kwanza. Akutane na hao watu wetu kwanza, si ndio? Kama vile Nyeri vile tulifanya huko, president alikutana na watu ya UDA. Sasa hata sisi tunataka watu wetu waheshimiwe, wapatiwe nafasi, siku hiyo waongee na rais, na wakienda home wapatiwe nini? Bas. So mimi nikimalizia ningependa tu kusema hivi.
Nikimalizia mambo yangu hapa mwisho mwisho. Nisimalize, si ndio? Mumefurahia? Mimi nataka kushukuru gavana wetu na huyu Gikaria. Hii chama yetu, kama si hawa watu, hii chama yetu haingesikika hapa Nakuru, si ndio? They are doing this work every day and thank you governor, senator wetu. Wewe ndio unahakikisha ya kwamba hii chama yetu kila siku, hata tukiwa tunakaa hapa, you are using your own resources kuhakikisha kwamba si tumekaa hapa, tumekula, tumevaa na tunakaa hapa kwa sababu yako. Sasa wewe na governor, nyinyi ndio mmepeperusha bendera yetu ya UDA, si ndio? Waendelee kupeperusha, wasiendelee? Waendelee wapeperusha, wasiendelee? Na mimi nataka kuambia baba yetu, sisi tutakuunga mkono, si ndio? Sisi tutaunga baba yetu mkono kuwa senator. Alafu governor tutaunga governor wetu Susan Kihika kuwa governor. Alafu governor wetu akimaliza, governor wetu next 2032 ni David Gikaria, si ndio? Alafu sasa siku hiyo, si hata siku hiyo Duale anatosha kuwa senator. Alafu so nimetoka kuambia kwamba chama mimi ilinisaidia sana. Mimi nimetembea nchi, wacha niwaambie. Msitoke hapo, mkaeni hapo. Hapo mahali mko mahali mzuri sana. Hapo ni mahali uko karibu na president. Unasikia? Hapo muendelee kukaa hapo. Mimi wacha niwaambie vile nimwambia. Si niliwaambia nilichaguliwa nikiwa kijana mdogo. Saa hii wacha niwaambie saa hizi. Saa hii nimetembea nchi bwana. Nimetembea hii dunia. Nimeenda France, sijui nimeenda Norway, nimepelekwa China na chama kwa sababu ya hii chama ye. Sasa mimi sitoki hapa. Nikimalizia mimi nataka niwaambie watu wetu wa Nakuru Town East. Iko mtu sijui nasikia anajiita sijui ati wakili. Sijui anaitwa nani? Ati oh, ndugu Willy. Sasa mimi nataka nikuambie wewe, wewe ndumui wewe. Wewe wacha nikuambie wewe. Wewe unajiita wakili lakini tunajua wewe ni conman. Wewe ni conman. We know wewe ni conman. Na wacha nikuambie hapa Nakuru East mjumbe wetu 2027 atakuwa wa UDA. Sasa wewe ujipa, na tunataka kuambia heshimu Gikaria. Gikaria amekuwa baba yetu hii town na ametuongoza miaka 15 vizuri, na amekuwa councilor, amekuwa kila kitu. Wewe wachana na baba yetu, tutadili na wewe. Wewe usijaribu kuongea kuhusu Susan Kihika. You cannot even match Susan Kihika sana. Wewe tutakukimbiza hii town wewe. Ni vile tu vile sisi tumenyamaza, otherwise tutakukimbiza. Na ya mwisho tukimalizia, mimi nataka niambie tuko na rais wetu anaitwa William Ruto, si ndio? Wapi tutam ya rais yetu? Wapi tutam ya rais yetu? Sasa mimi nataka niwaambie viongozi, akiongozwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, sisi tunakuheshimu sana. Wewe uliserve 10 I mean, 2 term yako, na wewe ukasema 10 yangu 10 ya Ru. Sasa wewe tuheshimu bwana. Wacha nikuambie the things that William Ruto have done for the last 4 years, wewe hata hukufanya na miaka 10. Saa hii tuko na Rironi, tuko na Talanta Stadium, tuko na airport, tuko na barabara Nakuru, tuko na Afra. Wakati ulikuwa president Nakuru hakuna kitu ulitupea. Heshimu William Ruto, wachana na sisi. Wewe enda pumzika, heshimu William Ruto. Sisi tutaunga mkono William Ruto. Wewe fanya kazi yako. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Tutam ya Ruto! Tutam ya gavana! Tutam ya MP! Tutam ya MCA! Wapi fresh term ya seneta?